Kama umemwambia mara kadhaa na ameshindwa kukuelewa, basi nitalivaa hili swala kama mjomba, kama mama, ili aibu na fedhea ambayo inaenda kututokea kwenye familia yetu basi tuitoe ili tuweze kuheshimisha familia. Vinginevyo Warda, tutaficha wapi sura zetu? Hebu fikiria basi kuhusu hili.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini nawe pia jitahidi kuongea naye. Anaweza akakuelewa mjomba, kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzake.
Bwana shemeji, imekuwa vizuri tumekutana hapa, na nilikuwa nasubiri sana wakati huu tukutane. Kuna mambo ambayo yanaendelea katika familia yako, lakini toka nimeondoka mpaka nimefika hakuna taarifa yoyote. Yaani mpaka nimefika ndo nakutana na hizi taarifa, mara Warda yupo huku, Warda yupo kule. Hivi hili limekaaje kaje shemeji?
Unajua tulivyokutana hapa, naona wewe unataka kunipandisha sukari. Sukari ilishashuka. Naongea na wewe. Sukari ilishashuka. Ila wewe sasa unataka kuipandisha sukari iwe juu. Umenielewa? Mimi na akili timamu bwana we. Mimi nakaa na watu ambao wenye akili timamu. Mimi tukija hapa tunakaa na watu wenye heshima zao. Wewe unakuja tena kunipandisha sukari. Mambo yanaenda kuishia, wewe unayaanzisha upya. Nisikilize bwana. Watoto wa kike na mama zao. Katika mama zao wewe upo. Si unanielewa? Wewe upo tena, wewe ni mamdogo. Mamdogo nini?
Nitake radhi bwana, nitake radhi.
Nikutake radhi nini? Nikutake radhi nini wewe? Mamdogo gani ambaye huna hata nani kujiheshimu? Eh? Usinibishie. Mamdogo nisikilize. Sawa, mmeshindwa kuishi na mtoto wenu, au sio? Kama mimi baba ambaye nimehangaika kuanzia mtoto upo chini mpaka pale alipofikia, mmeshindwa. Dada yako kule kashindwa kumlea, wewe tena ushindwa kumlea. Usinichanganye bwana. Mtoto wangu mimi kapotea, anaishi na msela mwanaume. Umeelewa? Mamdogo umeshindwa. Unataka nini sasa? Wewe unaniambia nini mimi wewe? Unaniambia nini? Kutokuwepo wewe ndo nini? Haya, nakuambia mwanangu kapotea. Niambie sasa. Tatizo nini? Wewe utasema nini?
Shemeji, mimi cha kusaidia hapo au cha kuongezea hapo, tujue hatima ya huyu mtoto. Lakini unavyosema mimi nitasaidia nini, unakuwa unanikosea heshima. Punguza makasiriko.
Sio makasiriko, mimi nachanganyikiwa. Mimi nachanganyikiwa, nimemlea mwanangu katika maadili mazuri. Anapotea, yani anaharibikia ukubwani kama dodoki. Linaanza vizuri, ukubwani linaoza. Ndio anaoza sasa. Sikiliza nikwambie. Odo, wewe umekosea. Odo una malezi. Ungekuwa na malezi mazuri Odo, mtoto asingepotea bwana wewe. Unanichanganya bwana wewe. Wewe nini bwana? Mimi nakaa na kuangalia, unakuja kuniambia upumbavu upumbavu bwana. Wewe ungesaidia nini mimi? Wote ndio wale, nyinyi wote wanafiki. Pumbavu wewe. Kaa ngongo ngongo, si nani wewe utasaidia nini wewe? Pumbavu nini wewe? Mimi naishi na maisha yangu, sifuatiliani na mtu.
Fabi, naomba unielewe basi ninachokuambia. Maana mimi nimefanya mengi. Nimeondoka nyumbani kwa wazazi wangu, nimekuja hapa kwako. Kwa nini unashindwa kufanya kitu kidogo tu? Kusilimu tu na kuja kwenye dini yangu. Unachoshindwa hapo ni kitu gani?
Kuna namna nyingine yote ya kuongea chochote ambacho unakiwaza zaidi ya hiko? Warda, kama kweli unanipenda na wewe kabisa umekubali kubadili dini kuja kwangu mimi, naomba tubadili dini ili uingie kwenye dini yangu. Lakini mimi kusilimu kuingia kwenye dini yenu hilo haitawezekana.
Hivi unataka mtoto akizaliwa azaliwe kwenye dini gani? Hivi uone kwamba tutamtesa mtoto wetu? Unataka aje kuteseka? Kama mimi sasa hivi nahangaika hivi. Nahangaishwa na mapenzi, nimetoka nyumbani nimekuja hapa. Lakini hata hujali. Kwa unataka pia mtoto wetu baadaye aje kuteseka kama hivi? Naomba usinifanyie hivyo, nielewe basi.
Cha kufanya hapo ni wewe kubatizwa tu na kuingia kwenye dini yetu, ili mtoto akizaliwa awe Mkristo. Nadhani umenielewa.
Fabi.
Batuli mwanangu, samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa nyumbani, nataka niongee na wewe kidogo. Naomba ukae na rafiki yako Waida.
Umshauri arudi hapa nyumbani. Maana sisi kama wazazi wake tumeongea sana. Yaani tumeongea, tumeomboleza na kuomboleza. Lakini hatuelewi kabisa. Sasa wewe kwa sababu ni rafiki yake, anaweza kakuelewa. Na kuomba hilo mwanangu. Samahani sana kwa usumbufu.
Bila samahani mama. Hilo ni jukumu langu. Lakini pia nimejaribu mara kadhaa kuongea na Walda. Na kila nikiongea naye anakuwa mkaidi. Hataki kabisa kurudi nyumbani.
Nina imani atakuelewa wewe kwa sababu rafiki yake, mnapanga mengi, mnakutana kila wakati. Kwa hiyo katika kukutana kwenu unaweza kumuingizia na swala la kurudi nyumbani. Mwambie rudi nyumbani, wazazi wako wanakuhitaji. Yaani umpe matumaini mazuri, yani jaribu kumshawishi mpaka aweze kufika hapa nyumbani. Maana humu ndani na baba yake amani hamna kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Haya mwanangu, karibu sana. Samahani nimekusumbua, ulikuwa na kazi zako.
Hapana mama, usiwaze.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Bismillah. Fabi, kiukweli mimi nimejifikiria sana na nimeona ukali wangu hauna maana. Leo nimekuja hapa kwako mwanangu, nikueleze tu vitu baadhi, kwa sababu kama kuongea kwa binti yangu mimi nishaongea sana. Chochote ambacho kilikuwa kinatakiwa nimekizungumza sana, lakini naona wapi mwanangu hataki. Nilichokuja kugundua hapa, nimeyaona mapenzi ya kweli. Kwa hiyo Fabi mwanangu, kama binti yetu sisi tushaongea naye sana, mamake kashaongea naye sana, lakini hivyo vyote vimeshindikana. Nilichokuwa napenda Fabi, wewe muoe binti yangu, na kama unavyomuona tayari mjamzito. Mwanangu, hamwezi kuishi hivi kama masela tu, ingali wazazi wote wawili tupo, na hakuna kitu ambacho kina hakikosi mwisho. Ninachopenda mwanangu, kwa ombi mwanangu, hebu ubadili dini ili uweze kumuoa binti yangu. Pia hunipe heshima hata mimi. Sidhani kama kuna watu mimi hawanijui mimi ni nani. Madaraka mangapi ambayo ninayo hapa. Mkienda tu hivi hivi, mkichukuana hivi mnavyoishi, mengi yanaongeleka. Hayo ndo yananiumiza mimi. Na kuomba kijana wangu, hebu angalia, mpaka mimi nimeamua kuja kukuomba wewe, mangapi yananikuta? Ni mengi, mengine siwezi kukuambia. Badili dini ili uweze kumchukua mwanangu. Nadhani hapo hata Mungu mwenyewe ataleta heri yake, sio haya ambayo yanaenda sasa hivi. Tayari kosa la kwanza lishapatikana, ana mimba yule. Ni kosa kubwa kuzaa na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa. Hata mtoto hapo anaweza akawa haramu. Nadhani kijana wangu, kwa haya niliyozungumza utakuwa umenielewa sana sana, zaidi ya sana. Na kuomba, nipo chini ya miguu yako Fabi, hebu tekeleza hili ambalo mimi nalihitaji. Utaishi kwa raha. Hata hapa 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 ambapo mnaishi, naweza mimi nikaa hapa nyumba yangu ile nyingine, mkakaa mwanangu, ina kila kitu. Mimi na watoto wawili tu wa kike, ukiongezeka wewe unakuwa mtoto wangu watatu, tena wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzaliwa mtoto wa kiume. Hebu niheshimishe, niheshimishe baba.
Au unataka nikupigie magoti mwanangu?
Hapana mzee wangu.
Kwanza nishukuru sana. Hili jambo limeenda salama. Kiukweli mwanangu, sasa umeniheshimisha. Tuache yale yote ambayo yalitokea hapo awali. Mwanangu, nakushukuru sana baba mpaka hapo ulipofikia. Na niseme kwamba ile ahadi yangu ambayo niliipanga au niliizungumza pale mwanzo ya kuwapa nyumba pale chini, kwa sababu mjomba yupo hapa, basi atawapeleka, atamaliza kila kitu. Karibu sana baba.
Hilo nitalisimamia mimi nikiwa kama mjomba, pia nikiwa kama mama. Na pia sasa hivi mmeshaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo sitarajii siku mbili tu mmegombana, mwenzako kaleta taarifa hapo umempiga. Ningependa muishi katika maadili mema na upendo wa dhati. Au unasemaje katika hilo?
Ni kweli, ni kweli. Msione watu wanaishi kwenye ndoa, kuna mengi yanatokea. Mfano mzuri mimi na mama yenu hapa. Mambo mengi yametokea, lakini tupo mpaka leo. Ina maana kwenye ndoa lazima mmoja awe juu, mwingine awe chini. Mtaelewana kabisa ndugu zangu. Sio, umenielewa mama eh? Umenielewa eh?
Kiukweli mimi nawashukuru wote, lakini pia nikushukuru mzee wangu kwa kunipigania kila sehemu mpaka leo tumefikia hapa. Kwa kweli Mungu atakubariki sana.
Ni kweli kama anavyosema mume wangu hapa. Tumeishi miaka mingi, tumevumiliana. Kwenye ndoa kuna kuwaga na mitihani mingi, kurupushani nyingi, lakini inatakiwa uvumilivu. Mwanangu Waida, umetuheshimisha sana wazazi wako, nimefurahi. Hivyo nakuombeeni baraka zote, mkaishi kwa amani katika nyumba yenu. Sawa mwanangu, mkaishi kwa amani na wachieni baraka katika nyumba yenu. Mwanangu Fabi, nimefurahi sana kwa kutuheshimisha siku ya leo. Mungu awabariki, mkavumiliane katika nyumba yenu, na kila mnachokifanya msikose kumtaja Mungu. Kila hatua mnayoenda, kila unyayo mkinyanyua, mtajeni Mungu, maana Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo maisha yenu, Mungu ndo kila kitu katika dunia hii. Kwa hiyo mshirikiane kwa hilo, msisahau kuswali pia. Waida mwanangu, usisahau kumwandaa mume wako kwa ajili ya kuswali. Ni majukumu yako mtoto wangu, sawa? Wewe ni kama mama sasa ndani, umeshakuwa mtu mzima kama mimi mama yako na baba yako hapa, wewe ndio utaenda kumlea Fabi, sawa? Haya, mimi nawatakieni baraka.
Wanasemaga inshallah.
Inshallah.
Basi niseme inshallah.
Inshallah.